Omi FounderTZ. Mwenzenu mi nataka interview na love vibe, niuze sura, wengine natukanwa wasanii wa hapa kwetu kama ule Junda Kajala Paula nwapende.
Naam, e bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wetu wa HMG TV? E bwana, mimi naitwa Seno Mare, ukipenda unaweza kaniita Runtown. E bwana, siku ya leo bwana, nimeamua kukusogezea moja kati ya story ambazo zinatambaa kwenye mitandao ya kijamii. Ni story kumhusu manager wa Diamond Platnumz, msanii mkubwa kutokea huko Tanzania, ambaye siku ya leo bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video ya kwake Dogo Founder ambaye ni msanii kwa sasa, new upcoming artist kutokea Camp Nyarugusu, ambaye siku chache siku ya jana aliweza kuachia nyimbo yake ya ilikuwa ni siku ya jana? Hapana, ilikuwa ni siku ya ngapi? Ilikuwa ni Sunday. Aliweza kuachia ngoma yake ya Nitatokaje, ambayo ni ngoma kwa siku moja tu iliweza kujizolea viewers 100,000. Sasa kupitia ukurasa wake msanii, kupitia ukurasa wake manager wa Diamond Platnumz Babu Tale aliweza kuandika maneno fulani hivi ambayo yaliweza kufurahisha wengi kutokana na namna ambavyo ameweza kuiandika. Na kwenda kukusomea ujumbe wake Babu Tale kuhusiana na kile ambacho ameandika kuhusiana na huyo dogo. Amesema hivi: nimependa huyu dogo na anavyoimba, na kwa kuwa tumeumbwa kuwainua wenzetu, basi kwenye hii Wasafi Festival pia ningependa kuona hii nyota ikiendelea kuwaka. Aya, kwa anayemfahamu huyu kijana aniletee ofisini za Wasafi, aniletee kwenye ofisi za Wasafi, nataka nimpe ofa ya video na audio ili atimize ndoto zake. The Black Godfather. Hiyo ni hashtag ambayo manager wa Diamond Platnumz amekuwa akiitumia kama the Black Godfather. Yes. Kutokana na ujumbe wake bwana, Babu Tale kakoshwa ama kapendezwa na namna ambavyo dogo uimbaji wake, kipaji ambacho dogo alichonacho, ameona kwamba udogo anafaa kabisa. Na pia kitu cha pili ametaka huyu dogo awepo kwenye Wasafi Festival. Kama unakumbuka, siku chache zilizopita kumekuwa na namna wamekuwa wakienda Wasafi Festival, wamekuwa wakielezea kuhusu namna ambavyo watafanya show zao huko TZ, imekuwa mbalimbali. Na hivyo Babu Tale anataka huyu Dogo Founder awe mmoja kati ya wasanii ambao watakwenda kuperform kwenye show za Wasafi Festival. Lakini pia jambo la tatu bwana linalofurahisha zaidi ni kwamba yupo tayari kujitolea au kutoa offer. Amesema atatoa offer kwa ajili ya video na audio kwa ajili ya yule dogo. Kwa hiyo kuingia kwenye studio aimbe nyimbo na pia video atalipia. Bwana, jambo nzuri zaidi. Posti hii ina zaidi ya masaa 3 tangu aiposti na ina comment zaidi ya 279 na likes 7,906. Kwa hiyo inaonekana namna gani ambavyo watu wamependezwa. Ukiangalia comment za watu wote wamempongeza Babu Tale kwa kila ambacho amekifanya bwana. Tumezoea kuona ni watu wakubwa tu ndo wanaoshikwa mkono, lakini kwa sasa hivi ukiangalia udogo Founder ni mdogo sana. Inawezekana akawa hata na miaka 14 hivi, sina uhakika, lakini inawezekana. Lakini ukiangalia bado ni mdogo sana. Angekuwa mtu mwingine ungesikia dogo kasome kwanza. Lakini Babu Tale bwana yupo tayari kumsaidia dogo huyu. Lakini pia ni maajabu kwa sababu ukiangalia udogo anaishi kambini Nyarugusu, alafu kafikia kwenye hatua hii. Si rahisi, ni jambo ambalo ni kama ndoto kwa kila mtu, ni kama kitu ambacho hata ukielezewa unaweza ukahisi kama vile wanakudanganya, Kwa sababu kweli kambini kuna vipaji. Vijana wengi kambini wana vipaji, wanaimba vizuri, wakina Nyagoman, wakina Fall Bugatti, wakina nani? Nimesahau majina. Yaani kuna vijana wengi kambini Nyarugusu ambao wana vipaji. Ukiachana na yani vipaji vipo vingi sana kambini, lakini kwa hatua hii ambayo Dogo Founder amefikia, hasa ukiangalia bado ndo ameingia kwenye game na ametoa tu nyimbo moja na kila mtu amekubali, amekubaliana na uwezo wake kabisa.
Ni mmoja kati ya wadogo ambao kusema kweli wamejipatia bahati kubwa, si kirahisi rahisi hivi, yes. Lakini pia bwana kwenye akaunti yake Dogo Founder ameweza kuposti picha ya manager wa Diamond, Babu Tale. Alafu kuna maneno madogo tu hapo. Dogo hakutaka kuandika maneno mengi zaidi. Kuna maneno madogo hapo kaandika, amesema da, alafu kaweka na emoji hapo za kulia hivi. Alafu kaendelea kusema kwamba huu sio msaada, ni upendo kutoka kwa baba yangu Babu Tale, Mpaka dogo anamuita baba. Hii ni kuonyesha namna gani amemheshimisha na namna gani ambavyo haamini kila ambacho kimetokea. Ukiangalia zaidi Babu Tale ni mmoja kati ya wale mameneja wakubwa zaidi. Ukisikia mameneja ndo hao. Yeye ni manager wa msanii mkubwa Tanzania, Diamond Platnumz. Mmoja kati ya wasanii wakubwa wanaopatikana East Africa ni Diamond Platnumz bwana. Dogo Founder amefurahia sana na inaonyesha namna gani ambavyo hajaamini amini hivi. Tumpe hongera zake Dogo Founder kwa hatua ambayo amefikia. Na pia tuendelee kuwasupport vijana wetu, tusiendelee kuwakatiza tamaa kwa kila kazi ambayo wanafanya ili wafikie malengo zaidi. Wafikie hapa ambapo Dogo Founder amefikia. Tusiishie tu kuona kwamba tusirizike tu kuona tu Dogo Founder tu ameweza kufikia malengo haya. Ni furaha yetu tuwe tayari kuona wengine wakifikia kwenye hatua kama hii. Asiwe tu Dogo Founder. Siku ingine awe ni mwingine hivyo na hivyo, ili tuweze kufikia malengo zaidi. Kwa sababu moja kati ya makabila ambayo kusema kweli yapo nyuma kimziki, kinini, vitu vingi zaidi ni kabila la Wabembe. Hilo niko wazi na sitaficha. Kabila la Wabembe liko nyuma kwa kila kitu. Bwana, mimi niseme tu bwana, hongereni kwa wale ambao waliendelea kumpush Dogo na kufikia huko alikofikia. Bwana, hili ni jambo nzuri na ni taarifa nzuri kwa sisi wote bwana. Lakini pia bwana, niishie hapo. Ni hayo tu ambayo nilitaka nikujuze kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza uka comment hapo chini, shusha comment yako hapo chini ili uweze tuone maoni yako yakoje, ili uweze kuongea ili uweze kuandika maoni yako kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Una maoni yapi kuhusiana na hili? Bwana, mimi naitwa Sero Mare, ni hayo tu. Nikutakie uwe na siku njema, lakini pia usisahau kusubscribe, like na kushare na wengine. See you next time. Yeah.
Call me founder TZ.
Big baby.
Mwenzenu mimi nataka interview na love vibe, niuze sura, pengine natukanwa wasanii wa hapa kwetu kama ule Junda Kajala Paula nwapende.